Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji ambaye unaendelea kutazama Masanja Television muda huu, tupo bado msibani, tunaendelea kuongea na watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika msiba huu, na tupo na moja kati ya watangazaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Anatangaza kipindi cha XXL Clouds, ni moja kati ya wanafamilia wa Clouds Media Group, anaitwa Perfect Crispy. Bro, habari yako?
Nzuri sana.
Pole sana na msiba.
Asante sana bro.
Bosi Ruge ni bosi wetu wote na ana mchango mkubwa sana kwenye industry ya habari na industry ya burudani. Kwako wewe kama mwandishi, mwanahabari, msiba wa Bosi Ruge umekugusaje?
Kitu ambacho naweza kusema mi nashukuru sana na nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitashukuru uwepo wake alipokuwa hai. Yeye ni mmoja kati ya watu ambaye ameweza kunifuta machozi, ameweza kuifuta machozi familia yangu, na pia ni mtu ambaye sitasahau kupitia katika mikono yake. Nashukuru sana kuwa chini yake, na vile vile ni mmoja kati ya watu ambaye pia moja kati ya zawadi kubwa sana ameacha Ruge ni kumwamini mtu. Watu wengi sana, ni wachache sana ambao wanaweza kuamini kwenye ndoto za watu, lakini aliweza kumwamini mtu yote kwa kuangalia kitu ambacho anafanya na kwa maisha baadaye. Mimi Ruge aliweza kuniamini akanipa nafasi. Ni moja kati ya watu ambaye nitamisi sana kitu ambacho alikuwa anatusisitiza kila siku watangazaji wa Clouds. Tujaribu kuwa wabunifu, kujaribu kutengeneza personality zetu na kuwa kubwa na kufanya vitu katika ukubwa ambao yeye anautarajia katika kazi zetu. So ni moja kati ya watu ambaye bado siamini, bado nazidi kutokuamini kwamba hatutomuona tena. Mara mwisho mimi naona naye ananiambia perfect, you need to change kwenye kila kitu, na nitakuja kuambia kitu gani ambacho unatakiwa kuchange. Ndio sikuweza kuona naye tena hivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Bosi Ruge amekuwa ni moja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye burudani, na wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya kipindi cha burudani. Unahisi pengo la Bosi Ruge linaweza likazibwa kwenye upande huo wa burudani?
I say entertainment industry imepata pigo kubwa sana, na sidhani, na moja kati ya kitu ambacho kinaniumiza mpaka sasa hivi ni kupata yule mtu ambaye alikuwa ni mlezi na pia ni moja kati ya watu ambaye alikuwa anaipigania tasnia kinagaubaga. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuwa, yani kwa watu ambao sasa hivi wapo kwenye entertainment industry, kwa watu ambao nawaona hata kwenye baadhi ya watu ambao tuko nao katika ofisi yetu, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kuwa anaweza kuvaa viatu vya Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba ni mtu special sana, ndio maana unaona kila mtu anaweza kumzungumzia katika aina yake. Mimi sina maneno ambayo naweza nikamzungumzia zaidi, lakini ni moja kati ya watu special, moja kati ya watu muhimu kwenye entertainment industry ya Tanzania.
Maneno yanasema mengi mtaani kuhusiana na Clouds Media Group, lakini kumuhusanisha Bosi Ruge kwamba kutoweka kwake kunaweza kawa ni anguko pia la Clouds Media Group. Wewe unawatoaje hofu watazamaji, wapenzi wa Clouds Media Group?
Kitu kizuri ambacho Ruge amekiacha, alijaribu kutengeneza watu ambao alikuwa anajua hata sipokuwepo yeye ofisi itaendelea kama kawaida. Ndio maana umeona ni muda mrefu amekuwa akiuguzwa, lakini ofisi ilikuwa inaendelea vile vile, hamna kitu ambacho kimechange. Kuna watu ambao wamewaamini, amewapa nafasi na ameweka katika position ambayo yeye anaamini kwamba hata kama akiwa amelala nyumbani, japokuwa ni mtu ambaye ukimpigia saa 9 za usiku simu saa 10 yuko macho. Kwa hiyo ametengeneza watu ambao wapo na watazidi kuwepo. Kwa hiyo sidhani kama hilo ni anguko la Clouds. Hicho ni kitu ambacho mimi yani sidhani kutokana na watu ambao wanahisi, lakini mimi naamini watu ambao wapo Clouds, watu ambao wametengeneza ni watu ambao watazidi kuendesha Clouds na Clouds itazidi kusimama.
Asante sana kwa muda.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Masanja Television.